Wacha kwanza nikuulize swali. Unasema ulikuja kwangu ukiwa virgin, si ndio? Yeye ndiye alikubreak virginity. Wewe unajua uchungu wa kubreakiwa virginity wewe? Hiyo siku unaweza tembea vizuri kweli wewe? Do you know?
Saa nilikuwa najikaza juu usijue.
Ulijikaza aje? Kuna vitu zingine huwezi vumilia, my dear. Ah.
Nilivumilia juu singetaka ujue, juu sikuwa nataka kuharibia kwako.
Kwa hivyo hukuwa virgin. Haukuwa virgin basi.
Nilikuwa virgin.
Aje Wambo ni siku ya kwanza na kanatembea kama
Anafanya kazi tu kama kawaida.
Saa hata wewe unaweza, si unaogopa, utatembea kama kawaida. Ndo?
Kuna uchungu ingine huwezi ficha mama.
Yes, kunayo. Nilikuwa nahisi uchungu lakini nilikuwa
Mbona sijai?
Hello, beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like and comment below. And to our returning subscribers, welcome once again. Na kama kawaida, I'm here na tuko kwa streets. And what do we do kwa streets? We're here to clean. So, he things into light and to educate people. Sawa sawa. Thank you so much for the subscriptions. I can see we are heading there, 20K subscribers at the end of this month, inshallah. Na guys, before hata niendelee, nataka kuwashukuru for the love and the support that you've been giving. I appreciate you and I love you. I know you've seen this lady. She's familiar to the screens. There was a previous show that tulikuwa nayo na yeye, and she decided that she wants to come back simply because kuna ile ukweli anataka kujua. Mama T ako hapa kwa sababu anataka kujua whether it's true that Emma is pregnant or not. Hata acha niache kujisemea, ajisemee mwenyewe the reasons to why ako hapa, akiwasalimianga at least, ndio? Hebu salimia fan.
Hi guys, mko poa? Naitwa Mama T. Na nimekuja kufollow story ya Emma nijue kama ako na ball na kama ball ni ya my husband then itabidi I take care of
Tuko responsible. Okay, so leo tulikuwa tunapatana na Emma, mimi peke yangu. We had a plan, tulikuwa tupatane leo because she wanted to discuss some things. According to what you saw hapo mbeleni, we were not able to finish the show kwa sababu ya sababu zingine hapo ndani ndani zenye hazikueleweka. Now we want to do a follow up of finding out whether she's pregnant or not. But what she has been telling us ni eti ako pregnant. Just telling us, but we are not even sure, hatuna evidence. So today niko around kwenye Emma na aliniambia anakaa, and I want to go and give her a visit, at least tusikie atasema nini, si ndio? I know she'll be surprised kukuona juu hata ajui kama unakuja.
Kabisa. Ajui.
Yeah. Without wasting time, I think we should go, si ndio? Guys, stay tuned. Na sijui kama ako. Sijui kama ako, lakini acha tuangalie. 9:27. Sasa na kwani unatuongelesha kwa ukiwa kwa dirisha? Si hata tufungulie mlango.
Wewe umekuja na huyu?
Mama, okay. Si tufungulie basi.
Kwani mama T
Tumepatana naye pale, so tumekuja tu.
Mi sikuwa niongee na yeye, tulikuwa tuongee na wewe.
Si basi tufungulie mlango.
Ah, sifungui.
Hata tufungulie basi mlango juu tunaona neighbors wamejaa huku.
Mi sifungui cause mi sikuwa niongee na Mama T.
Lakini si uliniambia nikuje tuongee?
Tulikuwa tuongee na wewe, si Mama T.
Tufungulie tuongee cause Mama T pia ako na issue anataka kuongelelea.
Gani hiyo akusema?
Si ufungue tu tuongee tujue.
Si umwambie basi.
Sifungui.
Haya, fungua tu, mimi sina ubaya na wewe.
Ana ubaya.
Fungua tu.
Ungeniambia mnakuja na yeye.
Tumekuja kudiscuss ile issue. Jamani. Tunaweza ingia?
Na mtoe viatu hata nyinyi.
Jamani. Sasa tumekuamsha? Ama uko unajua, okay, nilikuwa nimekwambia nakuja, si ndio?
Nilikuwa nimelala.
And sorry to say that Mama T amenia company. Najua uko una expect, si ndio?
Nilikuwa najua mimi tunaongea na wewe tu.
So nimedecide kumuinclude tuongelele hii maneno because you're pregnant, na kama venye unajua you're pregnant na bwanake si ndiye alikuimpregnate, si ndio? So hizi ni mambo tunaongelelea tukiwa watatu.
But mimi siongei na yeye.
Si tuna, it's a discussion. Ama mama, okay, Mama Tiff, hebu mwambie sababu yenye basi umekuja wewe.
Chenye kimenileta ni kujue kama ako na ball na kama ako na ball na kama ni ya bwanangu. Mi sina shida, ni bwana achukue responsibility ya mtoto.
Tumesikia. Ya naishi.
Juu hakuna venye anaweza ibrigade kasichana kadogo kama aka then arudi akaache.
Sasa mnapata hata sina nguo. Chukua leso. Acha nivae nguo. Nivae nguo.
Jamani. Sisi hata hatuna issue.
Si hatuna shida.
Wewe vaa tu nguo, wewe vaa tu nguo. Mama Tiff, uliongea na Baba Tiff?
Tumeongea.
And mumedecide nini?
Amekataa kabisa hadi wa saa hii hajakubali. Amekataa kabisa. Na nikimuuliza kaa ni ukweli anasema msichana anamwekelea.
Wewe kuja tu hivyo, kuja, kuja, wachana na hiyo blouse. Kuja.
Hebu nivae nguo.
Ati anasema nini?
Amesema msichana anamwekelea.
Unajua actually niliambia huu mdem twende naye hosi. The first time tulikuja kwako. Nikamwambia twende hosi. Unajua tuwezi enda bila evidence.
Kabisa.
Uende useme mtu is you're pregnant na hata una evidence ama uko na polisi mlilala na yeye. Lakini evidence iko wapi?
Hata yeye mwenyewe amesema kama ako na ball sawa, lakini amekataa kabisa, amesema ana ball na hajai ni kushare bed na yeye.
Bwanako anakudanganya.
Lakini hata ukiangalia kabisa obvious wamekuwa marafiki na si wa saa hii, ni wa kutoka kitambo.
Wamelala pamoja lakini yeye anakudanganya. So Mama Tiff is here, anataka kuongea na wewe pia.
Ongea nisikie.
Uko na ball?
Niko nayo.
Ya nani?
Si ya Baba T.
Ni unataka aje sasa?
Sina, nataka akue nini?
Responsible. Kiaje sasa na hatujajua kama uko na ball?
Si niko nayo, mimi naweza kudanganya.
Evidence iko wapi? Mimi najua huwezi mdanganya, lakini unajua ndio unajua ukweli, mimi sijui ukweli.
Si ni mimi najijua.
Okay, unajijua uko na ball ya miezi ngapi?
Niko nayo. 2.
Miezi 2. Ya nani?
Si ya Baba T.
So tukisema sahi tuende hosi na wewe sahi, tuende utapatikana uko na ball.
Ya bei.
Hosi tu, nishajipima.
Okay, ulipima na nini?
Sina kit.
Ziko wapi?
Si nishatupa.
Wow. Nataka tupime ya fresh.
Nani? Mimi sipimi tena.
Mbona?
Sipimi tena.
Si mimba ni yako?
Ni yangu.
Kit ni yangu yenye nimekuja nayo. Hata in fact ni ya Wambo.
Utajua aje ni mmeiharibu?
Ni Wambo amebuy, si mimi.
Sasa tutaharibu aje? Ni hebu kwanza acha nikuje nayo because it's new. So si unajua okay, nikuulize, acha tu nikuulize swali moja.
Mi obvious sipimi. Mimi sipimi. Sijipima mara pili.
Ukienda kwa Baba Tiff, ukiniambia nikupeleke kwake, ulikuwa unaniambia nikupeleke kwa nini? Kwa nini ulikuwa unaniambia nikupeleke?
Juu niko na ball.
Okay, sababu gani yenye inakufanya uende useme uko na ball? Si pia uko na ile reason yenye inakufanya uende, ilikufanya uende huko?
Nataka anifanyie chenye aliniambia.
Alikuambia nini?
Aliniambia atanijengea, aniekee job.
So wewe ulikuwa unaenda ndo ujengewe na uwekewe job.
Alikuwa anaharibu boma ndo akuwe mwenye boma.
Mimi sikuwa naharibu kwako.
Ulikuwa unafanya nini? Ungekataa ungekupachika mimba?
Si aliniforce.
Alikuforce wewe ni mtoto sasa mahali umefika?
Mimi aliniforce.
Akakunyonga ama akakufanya nini?
Aliniforce tu akanivuruta.
Sasa na wewe mwenyewe ukaenda kujitoa nguo ama yeye ndio alikutoa?
Alinitoa.
Na hiyo si ni rape case? Si ungeenda polisi?
Si unge ripoti basi.
Sana alianza kunitishia.
Na alikutishia aje?
Alafu
Si uko 20 sijui 21. So ikifika ni uko 20.
niko 20.
Ikifika ni hiyo point actually si mara moja, si mara mbili. Si hiyo ni kitu basi umezoea hata.
Hiyo ni police case. Juu kama alimrape siku ya kwanza na siku ya pili,
Zoea.
Pili.
unaweza rapiwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu na unyamaze.
Hata nikikuja kwako sikuwahi patana na mwanaume mwingine.
Ulikuwa vajo?
Hivyo ndiye alikubreak virginity. Na mbona hukuenda kuripoti?
Juu alinitishia.
Alikutishia aje? Ulisema ukakosa kusaidika.
Okay, na after yeye kukuambia ati atakufanyia hizi vitu zote, after kukuambia mlikuwa mumeketi chini mkiongelelea nini? Cause first of all, maybe there was a Something going on between you two. Other than hiyo yenye unasema alilala na wewe bila kutaka. There was something yenye ilikuwa inaendelea.
Lazima ukuwe walikaa waka
Ndio akwambie mimi nitakufanyia hivi na nitakufanyia hivi na hata usiambie Mama T.
na hivi na hivi.
Si ndio kweli?
Mi aliniambia atani vile, yes, vile tuliendelea si nilipata saa ball. Akaniambia atanijengea na niwekee job. Saa vile niliona anakataa, saa akaanza kukataa ndo akaanza kuniekelea nimeimba vitu kwa nyumba, niliimba pesa.
Wacha kwanza nikuulize swali. Unasema ulikuja kwangu ukiwa virgin, si ndio? Yeye ndiye alikubreak virginity. Wewe unajua uchungu wa kubrekiwa virginity wewe? Hiyo siku unaweza tembea vizuri kweli wewe? Do you know?
Saa nilikuwa najikaza juu usijue.
Ulijikaza aje? Kuna vitu zingine huwezi vumilia my dear. Ah.
Nilivumilia juu singetaka ujue, juu sikuwa nataka kuharibia kwako.
Kwa hivyo hukuwa virgin. Au kuwa virgin basi.
Nilikuwa virgin.
Aje Wambo ni siku ya kwanza na kanatembea kama
Anafanya kazi tu kama kawaida.
Saa hata wewe unaweza, si unaogopa, utatembea kama kawaida. Ndo?
Kuna uchungu ingine huwezi ficha mama.
Yes, kunayo. Nilikuwa nahisi uchungu lakini nilikuwa nijivumilie tu.
Mbona sijaipata, nilikuwa nakuja napata kama amefanya kila kitu. Unaweza kuwa na uchungu na uiname umob.
Sasa alafu nikikosa kumomba utaniuliza nilikuwa nafanya nini?
Okay, sawa, to cut the story short, yes, mkalala na yeye. From there, henceforth mkaanza sasa unakubali tu, si ndio?
Akikuja unapanua tu, si ndio? Ukimuona unatetemeka, unatetemeka unapanua, si ndio?
Okay, sababu ni gani? Sababu yenye ilikufanya ulale na yeye ni gani?
Yeah, aliniforce, akaniforce.
Kuendeleza. Okay, kuendeleza hiyo, alikuforce alafu after that ukaona ai haiko fiti.
Saa tukazoeana sasa.
Tuseme ulifosiwa siku ya kwanza, si ndio?
Siku ya kwanza, ya pili ni
Ya tatu ukakuwa mwenyeji. Kupanua kupanua, si ndio? Hai, na unabeba gari kubwa bwana. Na hii weight.
Ndo nauliza sababu ni ulifikiria nini? What were you thinking?
Sasa aliniforce, saa ikabidi tuendeleshe.
Ukaona sasa ni chance. Na hukuambia Mama T, si ndio?
Sasa ningemwambia aje?
Hukumwambia. Si ungemwambia bwanake anakunini, analala na wewe.
Sana aliniambia, saa alikuwa akinipea pesa sema
Now we are not here to waste time. Actually, we are not here to waste time. Nimekwambia nimekuja na kit, ndio hii hapa. And it's a new one. Sawa. It's a new one. Ndio hii hapa. Sasa hii utapima iko wapi? Kuna makaratasi mingi. Ndio hii hapa. You see? It's new. So you're going to utapima na hii.
na sipimi.
Ndo unajua kitu moja, Mama Tifa kwa hapa juu anataka usaidike. Si wewe ulikuwa unaenda kwake upate justice. Now, for you to get that justice, we have to be sure that you're pregnant. 'Cause nakumbuka tukifanya sanitization ya simu yako mara ya mwisho ukakataa. Hapo ndo mlianza vurugu wewe na Baba T. After kupata ati amekuwa kilala na mbochu wote wa hiyo nini house helps wote wa hiyo apartment na sijui anaitwa nani huyo na caretaker.
Caretaker.
Mkaleta shida, mkakataa hata to record. Now this is the right time. This is the right time for you to prove to her that you're pregnant. Na that you want them to be.
Si mi bora nawaambia niko nayo.
Na si tutajua aje, si malaika, si utupimie tu.
Si mi nakwambia.
Nyinyi niambia, mimi ndo nilikutia mimba.
Nakwambia. Ni Baba T.
Ni nani? Ni warika yako?
Mi sitakujua, mi bora mnisaidie, anisaidie.
Huyo ni babako, imagine. Babako.
Mi bora anijengee na aniweke job.
Anakujengea, alikwambia akona pesa.
Hiyo yenye ako nayo ndo
Za nani zangu anatumianga?
sitaki kujua kama ni yako.
Hata hiyo 1500 uliitisha ya nywele. Imagine niliambiwa asubuhi madhe ni msick. Nimsaidie na 1500 ataniregeshea akilipwa.
Hivyo tu ndo atafanya.
Kumbe madhe ni wewe.
Hivyo tu ndo atafanya.
Na hiyo utajua saa hii nimerefuka.
Hivyo ndo atafanya tu anisaidie.
Utalamba uso mama.
Mbona ukurudi hivyo?
Juu mi nataka Baba T anishughulikie.
Na sasa utashughulikiwaje? Unajua hata huwezi peleka mtu hosi kama hujajua kama ni mgonjwa cha ukweli ama si.
Kabisa, kabisa.
So we have to be sure for them to know that wakuwe wako sure wanakusaidia in which way. That's why amekutafuta. Alikupigia simu hukuchukua. Si ndio? Alikupigia simu hukuchukua.
Nani huyo?
Si Mama T alikupigia simu hukuchukua.
Nimekuwa nikimpigia like 3 days hapo.
Alikuwa ananipigia niambie nini? Si ulikuwa unanitandikia kwako?
Tujue vile utasaidika.
Mi hata naweza kutandikia kwangu.
Hata saa hii naweza kutandika, utandike.
Hata mi naweza kutandikia kwangu wewe.
Hey, utandike nani? Utandike nani?
Hata mi naweza kutandika.
Utandike nani? Utandike nani? Mimi ni warika yako.
Yaani unasema utatandikana nani?
Utandike nani?
Niache, usinichapie kwetu wewe.
Utandike na utandike nani? Utandike nani?
Hebu niache.
Utandike nani? Si unitandike.
Utandike nani?
Ebu achana na yeye atuambie ukweli.
Utatandika nani?
Niache.
Kunguru wewe, kashui.
Unachapia nani? Unanichapia kwangu?
Kwani unaweza fanya? Unaweza fanya?
Sinaweza kuchapa.
Na si aya, jaribu.
Jamani, yani umeanza kukua nini?
Jaribu. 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 Hebu jaribu.
Ebu Emma.
Jaribu. Jaribu. Mimi ni wa rika yako. Eh?
Mwachilie, mwache, mwache.
Sasa aka ni kalini hata akana kilo.
Mwache. Mwache. Sasa nikuulize, ukipigwa hapa,
Keji za kuku ndo unapigana nazo.
So huyu ndo umekuja na yeye?
wewe ndio unaongea vibaya.
Abu toka, kutoka kwetu.
Wewe ndio unaongea vibaya.
Nitoke hapa. Sitoki hapa.
Apitisha gono huko.
Sitoki. Mimi naitwa Sibanduki.
Toka. So
Sitoki mpaka nijue ukweli.
hebu toka.
Sitoki. Na kama wewe ni mwanamke enough, nitoe nje.
Toka kwetu. Kama unataka tuongelee hii story, mwambie atoke.
Haya, mi nitoe basi.
Sasa utasaidikaje?
Mwambie.
Nitoe.
Mi story yangu ni ya Baba T.
Nyi.
Si hata yako involved.
Hata Eli ungekuja na Baba T.
Yako involved. Sasa Baba Tina, okay,
Ati? Ati akuje na nani?
Na yeye.
Akuje na nani? Hata una heshima. Kilo za kuku na unaongea. Si kwanza ukule ushibe ujue kufaitia mwanaume.
Si hata wewe alikuja kwangu juu yao uko na weight mingi.
Ni sawa, lakini sahi yako wapi?
Hey, jamani.
Sahi yako wapi?
He.
Weight ni yangu, nakula ujue nyama ni tamu ukitembea kwa barabara. Hata ukienda kwa butchery upeangu nyama yenye ina mafuta, unaenda kukatiwa na nikukutumia alikuwa nakutumia.
Kuna wenye watakangi yenye ina mafuta.
Sawa, wacha tujue ukweli.
Emma, wacha matusi, wacha kiburi.
Wacha tujue ukweli. Wacha tujue ukweli. Na usiniongeleshe hivyo unataka kuniongelesha wewe.
Sawa? Wacha kiburi, wacha matusi.
Sere.
Usinichapie kwetu wewe.
Utadu?
Ukumbuke hapa si kwako.
Utadu? Kwanza hata hapa niko wenyewe, kaa hapa na umefukuzwa kwenu.
Na nimekuambia nimefukuzwa.
Nimeongea na madhe. Mamako hakuna kitu anjaniambia, kila kitu from A to Z. Ulifukuzwa sababu gani? Ulipeleka matabia tu nyumbani hivyo hivyo. Kutembea na wazee wa kijiji huko.
Nikaona Baba T atanisaidia.
Atakusaidia Baba T, wazee wa kijiji na wale wote ulikuwa unatembea na wao, hata hujui mimba ni ya nani.
Nani alikuambia?
Hebu chunguza mimba ni ya nani.
Ulikuwa
Okay, kama sawa, tutaki story mingi, ndio hii kit. Sawa?
Apime.
Ebu shika, enda uweke hapa masusu tafadhali.
sipimi.
Wacha kuwa rude. Juu utasaidikaji, hata Baba T mwenyewe akiletwa hapa atasema mwende hosi.
Huyu umekuja naye wa nini?
She's the wife.
Nimekuja kujua ukweli.
Wife wa nani? Si atoke, ungekuja mwenye mimba.
Wife wa huyo kababa.
Unajua one thing.
Mwenye mimba ndo angekuja.
Na sasa nimekuja kwa niaba yake.
Relax.
Hata kama president hayuko, deputy president ndo wanaendanga kuwakilisha. Sawa? So mimi nimekuja kama deputy wake.
Chukua hiyo kitu ende ukaeke makojo hapo.
Sipimi.
Na ujue kuchora kwanza hizi vitu. Kuja nikupeleke shule ya beauty ujue kuchora eyebrows. Wacha kuchora zikikaa hivyo.
Hebu chukua ile kitu ende ukanini.
Ulikuwa wapi ukuja nichore?
Iko wapi lipstick, baby girl?
Nimekula na snacks.
Imeng'aa ya snacks.
Acha matusi tafadhali. Hatujakuja hapa ku waste time, sawa?
Saa mtu wa snacks.
We are not here to waste time.
Kwa hivyo snacks ulikuwa unafanya upate mimba.
Mtoto wa Baba T anataka nini snacks?
Snacks. Okay, za pesa ngapi?
Umeniletea nini?
Za pesa ngapi? Shida si pesa.
Wewe umeniletea?
Supa iko hapa.
Ebu ngoja Emma nikuulize.
Supa iko hapa.
Emma nikuulize swali.
Nikipata uko na mimba?
Ebu Mama T ngoja. Huyu madhe alikuchukua kama mtoto wako, si ndio? Ukweli uongo?
Kweli?
Aya, ukadecide kulala na bwana yake, and to add it all, unakuja hapa instead of humbling yourself, not even kukua humble, instead ya hata utulie uambiwe kenye unaambiwa, mnajibizana.
Matusi.
Sasa umefukuzwa kwenyu, huku hatujui nani amekuhost.
Amefukuzwa mpaka na mamake. Anatembea na wazee wa kijiji huko.
Hatujui nani amekuhost.
Wa 10-10.
Ndo wamekuambia.
Madhe amenipa kila kitu. Na ujue ni ukweli, mamake mrushe 500 sahi atakupatia. Korani inatoshana hivi.
Story yote.
Si kwa madhanje, si kwa miwa, si kwa sukuma.
Zote.
Hata ukijiangalia umejaa sukuma kwa mwili na madhanje. Sio respect na venye wake wewe ni kasichana karembo. I wish ningerudi miaka yenye uko nayo. Nirudishe 20 years back.
Acha nikwambie Emma, ulipizangi uzuri na ubaya.
Kalilipa
So umekuja nini? Umekuja kunitusi?
zote.
Umekuja kunitukana?
Kukutusi, kukuchapa plus kupima mimba.
Ungekuja kupima mimba si kunitukana.
Aya, tupime mimba my dear girl.
Hebu shika.
Have this.
Sipimi.
Shika hapa.
Leta. Sipimi.
Na I'm serious about this because first of all, ulinitafuta
Sipimi.
Utapima.
ukasema, ngoja Emma, ulinitafuta mimi nikaenda nikachukua wakati wangu nikakupeleka kwa Mama Tiff.
Sipimi.
Mimi nikakupeleka okay, sababu okay, umesema ulikuwa unaenda
Kwa hivyo ulikuwa unakuja kwangu kunifilisha, si ndio?
Mi nilikuwa nimeenda kwake vizuri, lakini hakukubali tu ni.
juko.
Na sasa ningekubali na
Ulikuwa
Alikwambia uingie
ulikuwa
mkali kwangu.
ndani?
umeniibia, si ulikuwa mwizi kwangu?
Alikwambia uingie ndani?
Mimi si nilikuambia vile kulienda.
Na uliingia kwa nyumba ama hukuingia? Uliingia ama hukuingia?
Niliingia. Si hata wewe
Alafu
Exactly. Si alikusikiza?
umeingia.
No, si alikusikiza.
Vile tunagombana ndo vile tuligombana kwake, hiyo ndo hiyo.
Reason ni gani? Reason ni gani?
Tit for tat.
Reason ni gani?
Hiyo.
Fanya hivi,
Hata Gachagua kwa afadhali alikuwa anasikiza Ruto kiasi.
make the work easier, uchukue ile stuff uende uweke makojo, ukuje tupime hii kitu. If you're pregnant, Mama Tifa hata sijui ataenda kuconvince.
Hey, God, sipimi.
Okay, how are you expecting usaidiwe na hakuna evidence that you're pregnant?
Sipimi. Eh, nimekaa hata mimi.
Unajua si mimi napima mimba
Na waache kukalia kitanda yetu.
yako ama yetu.
Au kuja ukalisha dhono hapa.
Ukiona hiyo kiti mimi naweza kalia surely.
Gani huyo msichana shuali? Emma, sasa ndizi ni gani?
Hata ni heri nikalie hii ndio at least iko better.
Okay, juu tulikuwa tuongee na wewe basi, tulikuwa tuongelele nini?
Haya, ongeeni.
Si ulikuwa umeniambia utaniita nikuje tuongee.
Si hata saa hii tunaongea.
Tulikuwa okay, what's that that we were supposed to talk about?
Mi nataka tu Baba T anisaidie.
Na utasaidikaje na hakuna mtu anajua kama uko na mimba ama hauna?
Atakusaidia aje? Atakusaidia aje?
Si anijenge na
Mlipima naye mimba?
Mwenyewe hata ajui.
si bora nilimwambia.
Ah, mlipima naye mimba?
Nilimtumia hiyo kiti yenye nilipima nayo.
Na mbona huku nitumia?
Nikutumia aje?
Si ungenitumia pia mimi nijue.
Aje?
Lakini kama ulikuwa unaharibu ukifikiria tunaachana, mkate na Blue Band.
Mimi hata sikutaka muachane.
Hatuachani ngo.
Mimi sikuwa nataka muachane hata.
Na saa hii by the way ako na kengine fresh.
Eh. Na mbona anaenda nje?
Anakulanga vitu. Si wacha aende, si ni raha yake.
Kwani umuridhishi?
Anaridhishwa na nini? Kuna mwanaume anaridhikanga kweli? Njuu wewe ulikuwa unamridhisha, saa hii uko wapi? Ulikuwa unamridhisha. Uko wapi?
Hiyo wakati ilikuwa time yangu hiyo.
Aya, saa hii kuna time ya mwingine, hata mi time yangu ilikuwa. Saa hii ako na mwingine basi. Mi wewe plus mimba. Mko knockout.
Emma, we stop wasting time. Chukua ile kitu, enda ufanye venye nimekuambia.
Sipimi.
Mambo siacha aka nikashughulikia haki kapime.
Na sasa huyu anataka kusaidikaje?
Nitakuforce uikojoe.
Utadu.
Hey. Siacha kwenda hapo kwa mbwa hapo. Iko wapi? Iko wapi hiyo nini hiyo kiti?
Sasa utapigwa tu kama last time, bure tu.
Anapigia nani mimi naweza kuitania.
Haya, shika. Siuitane.
Eh, niko na backup.
Itana, itana, itana.
Usinione hivi, niko na backup.
Siuitane. Itana, siuwaite. Backup ni kusema nini? Backup ni hii. Usinikule akili wewe. Umesikia? Usinikule. Hey, aya vunja. Hebu vunja. Nimekupea ruhusa, vunja. Vunja.
Emma, stop being dramatic.
Utapima ama upimi?
Sipimi.
Hey.
Wacha kukua dramatic.
Keti hapa. Shika.
Ah, si utoe mkojo ndani ya tumbo.
Unajua naweza itoa.
Eh, toa.
Amka.
Siamki.
Amka. Sasa katasaidika aje aka? Amka upime kama ni kupima.
Sipimi.
Amka. Amka. Unasikia? Itana wenye unataka kuita sasa. Uite wenye unataka kuita. Si uko na backup? Si uko na backup na uko na nguvu ya kuniambia uko na backup, si ndio? Ni kwako lakini nakutandi na kona ball ni yake si yangu.
Hebu muache, kumbuka ako na ball. Kumbuka she's pregnant, sawa?
Ni sawa, wacha itoke.
Emma, si usikize basi.
Wacha itoke kama ni kutoka.
Si usikize.
Wacha itoke. Shika. Na hii ni mara ya mwisho. Shika.
Nimeshika, ni hivyo.
Haya. Kwa choo.
Si umeniambia nishike?
Kwa choo ukapime.
Hebu bring this thing. Amka. Hebu amka tafadhali. Juu hakuna venye utasema unataka kusaidiwa, unanitia hata ndo nashindwa.
Kama hawezi kusikiza atasikiza nani? Na alikuwa anakuharibia wakati wa nini?
Why were you even calling me at the first place?
Nilikuwa nimekuita ukuje wewe peke yako.
He's wasting your time.
Okay, pima hii
Naye angekuja peke yake juu si
Oh, umekujia nini?
kitu.
nimekuja kama deputy wa bwanangu. Sawa? Na mambo si amekutia mimba. Ama unatiananga, unatiana mimba?
Where?
Unatiananga mimba hata mimi unitie yangu. Juu si ndiye amekuita. Haya, Chebukati ndo huyu, amka. Amka.
Emma, stop wasting our time. 'Cause the moment huu nani atatoka tu hivi kwa hiyo mlango, hata kuambia bwanake hata ana anything.
Ana chochote.
So hiyo usaidizi unasema unataka kusaidiwa nayo itakuja through kutoka nani? Yeye. But if you're not going to do exactly as what we are telling you to do, why are you not even cooperating at the first place? Na unataka kusaidiwa?
Ati anavaa t-shirt. No, ni t-shirt nimenunua. Hata hii si ulikuwa unavaa mpaka hii.
Yako, anione kama mi, anione mimi ni wewe.
Ni yake, si yangu.
Hebu simama.
Si yangu, hii ni yake.
Simama tafadhali. Simama, simama, simama please.
Unambeba, unambegi kwa nini na mimba ni yake?
Ah, nimesimama.
Hey! Enda kwa chua mkojo huko.
Ah, nimeenda.
Scratch. Mkojo itoke. Tukujie na mkojo.